Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya Jipe Media, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba unakunywa maziwa katika mazingira yale ya njozi. Itakuwa inamaanisha nini? Itakuwa inaashiria nini katika maisha yako ya kawaida, lakini pia na mazingira yale ya kiroho kutakuwa kuna ujumbe gani? Tuweze kufahamu kuhusiana na undani wa mambo. Hii ni ishara kubwa ya mafanikio katika nyumba ambayo unaiishi. Ina maana mazingira ambayo upo basi ni mazingira ambayo ni mazuri zaidi, pengine yana fursa mbalimbali ambayo inaweza ikakuwezesha wewe kutengeneza mazingira makubwa ya kuweza kutengeneza kipato ama kuandaa vitu ambavyo mwisho wa siku vinaweza vikawa kwa ukubwa na vikaweza kuleta matokeo ama majibu makubwa katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri, ni kikubwa sana pindi ambapo unakuwa katika mazingira ambayo kuna uwezekano mzuri wa kuweza kutengeneza mazingira ya mafanikio ama kufanikiwa zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba furaha itarejea tena dhidi ya wale watu ambao unaishi nao ama wale watu ambao wanaishi na wewe, basi moja kwa moja furaha yao wanaweza wakaipata tena ama inaweza ikarejea. Kwa hiyo ni kipindi ambacho pia mambo mengi mazuri yanaashiria kuweza kuja. Kinachotakiwa ni wewe kuendelea kumshukuru Mungu, kuendelea kumwomba Mungu ili azidi kuboresha furaha hiyo iweze kuwa ni furaha yenye maana ama furaha ambayo inaweza ikafanya kitu kwenye maisha yenu. Lakini pia ni kipindi ambacho moja kwa moja inatakiwa uweze kuhakikisha unaboresha zaidi mahusiano yako, iwe ni ya nyumbani ama iwe ni ya familia, basi tengeneza mazingira mazuri, mambo yaweze kukaa vizuri pia. Yani angalia kama kuna vitu ambavyo haviko sawa, basi ni wakati na muda sahihi wa kuhakikisha unatengeneza ama unaandaa mazingira mazuri ambayo yatakutengenezea uzuri zaidi katika mahusiano yenu ya kifamilia ama mahusiano yenu ya nyumbani. Kama kuna migogoro, basi hakikisha migogoro hiyo inakwisha. Kama kuna mambo ambayo hayako sawa, basi hakikisha mnamaliza, mnaweka sawa, ili nafasi ambayo itakuja ama itajitokeza ya furaha basi iweze kuwa ni ya kwenu nyote, ama kiwe ni kitu ambacho kinaweza kikaleta majibu mazuri zaidi. Lakini pia huambatana ishara kubwa kwamba ni kipindi ambacho unaweza ukapata mawasiliano mazuri dhidi ya watu ambao pengine ulikwisha poteza ama ukufanikiwa kuweza kuongea nao ama kuwasiliana nao kwa namna moja ama nyingine. Inaweza ikawa ni sababu ya vitu mbalimbali. Kwa hiyo ni kipindi ambacho pia mawasiliano yanaweza karejea. Kwa hiyo inachotakiwa ni kuweza kujiandaa vizuri, kuweza kuwa ni mtu ambaye utakuwa na kauli nzuri, lakini pia tengeneza mazingira yako vizuri ya kuweza kuhakikisha utakuwa pia vizuri na watu, ili mambo yaweze kurejea katika mstari ambao umekamilika ama vitu ambavyo vimeweza kukaa vizuri. Kwa hiyo kama familia pia hata na marafiki, kama walikuwa pengine hawana muda mwingi sana pamoja na wewe, ni kipindi ambacho mazingira ya namna hiyo yanaweza yakarejea, mkaweza kupata muda wa pamoja na mkaweza kufanya vitu kwa pamoja ambavyo vikawa na matokeo ama majibu makubwa. Kwa hiyo ni kipindi ambacho pia inatakiwa uweze kutengeneza ama kuandaa mazingira ambayo moja kwa moja mahusiano yenu yatazidi kuwa bora ama yatazidi kuimarika na mtaweza kufanya vitu kwa pamoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho inatakiwa uweze kuwa nacho makini zaidi, lakini pia tengeneza mazingira mazuri ya kuweza kupokea kile kitu ambacho kinaweza kikaja kutokana na mazingira ya njozi kama hii. Lakini pia ni kipindi ambacho inatakiwa uweze kuwa muwazi zaidi, lakini pia inatakiwa uhakikishe kwamba muda wako mwingi unautumia na wale uwapendao. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo pengine unahisi unalifahamu ama lipo unalifahamu, basi ni vyema kuweza kuwa muwazi. Kama kuna issue usiweze kuficha kama siri, au labda kama kuna kitu ambacho kinakusibu ama kinakutatiza, ama kama kuna jambo lako ambalo kimsingi unaona ni muhimu kuweza kumhusisha na mwingine, basi ni kipindi cha wewe kuweza kuwa muwazi zaidi, usifiche fiche, kwa sababu pengine kama ni matatizo ama kama ni adha fulani inaweza ikakusumbua na ikakuletea matatizo hapo baadaye. Kwa hiyo ni kipindi ambacho pia inatakiwa utumie muda wako vizuri na wale watu ambao mnapendana ama wale watu wapendao. Ni kitu ambacho kinaweza kikaleta mazingira mazuri ya kuweza kufurahia, lakini pia kuweza kuburudika na wale uwapendao na ukaweza kuishi murwa kabisa na mambo yakaenda vizuri. Kubwa zaidi, endelea kumshirikisha na Mungu katika mambo mengi tofauti ambayo unakuwa unayafanya kwenye maisha yako, basi mambo yanaweza yakakukalia vizuri katika mstari ambao unakuwa ni nyoofu. Ni muhimu sana kila ifikapo asubuhi ukawa na utaratibu wa kuweza kuombea siku yako ambayo inakuwa umeiamkia, kwa sababu Pengine jana yake ndoto uliyoiota ikawa ina majibu ama ina matokeo katika hiyo siku. Kwa hiyo ili kuweza kuepusha baadhi ya mambo ambayo pengine yanaweza yakawa ni mabaya ama vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vihunzi ambavyo vimewekwa katika mazingira yale ya kiroho kutokana na ndoto hiyo, basi ni muhimu ukaweza kuiombea hiyo siku. Lakini pia licha hivyo, ukiamka tu wewe omba maombi ambayo kiujumla utamshukuru Mungu kwa kukuweka hai tena, lakini pia utakemea ama tunasema utaomba ama kuswali kwa ajili ya kuharibu yale mambo ambayo yanaweza yakawa ni matokeo mabaya yaliyotokana ama yaliyoambatana na ile ndoto ambayo umeiota usiku. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikahakikisha usalama wako wa siku nzima, lakini pia ni vyema ukaibariki siku kabla hujaanza majukumu. Chukua angalau hata dakika 10 au dakika 5, mshukuru Mungu, ongea na Mungu kwa ajili ya kuweza kuepusha mazingira ambayo yanaweza kawa yana uovu ndani yake yaliyotokana ama sababu yake kubwa ni ndoto ambayo umeweza kuiota jana ama usiku ambao umetoka kuweza kuamka. Lakini pia ni muhimu kuweza kuwa makini kama ndoto inakuwa ni ya kurudia rudia mara kwa mara ama zinakuwa ni endelevu, zinakuwa kama vile zinaunganishana matukio, basi ni muhimu kuweza kuwa nazo makini sana. Ni vizuri kuweza kufuatilia zitakuwa zinamaanisha nini, lakini pia zitakuwa zinaashiria nini katika maisha yako ya uhalisia. Ila ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unajaribu kupata tahadhari ama tunasema unachukua tahadhari mapema, kwa sababu ndoto za kujirudia rudia huwa zinaashiria kuna jambo ambalo pengine lipo linaendelea katika mfumo wa maisha yako, hujaweza kulibaini ama hujaweza kuligundua, pengine umekuwa ukilifanya kila wakati, ama pengine ni mazingira fulani ya kiroho yamekuwa yakiendelea kukufuatilia kila mara kila wakati, ndio maana hizo ndoto zinakuwa za kujirudia rudia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuwa makini na mazingira kama haya, kwa sababu mazingira kama haya yanahatarisha sana maisha ya watu wengi, lakini pia yanaweza kukuweka hatarini hata wewe, kwa sababu ni mtu ambaye pengine hupendi kufuatilia mazingira yako ya ndoto ambazo zinakuwa za kujirudia rudia. Pengine unakuwa umefungwa sehemu ama kuna sehemu ambayo haujawekwa huru katika mazingira yale ya kiroho, ndio maana ndoto ya namna hiyo kila mara unakuwa unaona mazingira yale yale, kila mara unakuwa unaona ndoto ikijirudia ile ile. Hapo tambua kwamba kuna mazingira ambayo umekamatwa ama umeshikiliwa ama kila wakati umekuwa ukitumika katika hayo mazingira kwa namna fulani. Hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia na uweze kugundua. Pia ni muhimu kuweza kuvunja zile roho za mafatilizi ama tunasema kukemea zile roho za mafatilizi, swali kwa ajili ya kuweza kufukuza mazingira yote yale mabaya ambayo pengine yametokana na adui kwa kupandikiza kupitia njia ya njozi, ili uendelee kubaki salama, ili uwe salama, lakini pia maisha yako mengine yaweze kuendelea kama kawaida. Lazima uwe ni mtu pia wa kuweza kumwomba sana Mungu, kumshirikisha Mungu katika maisha yako, kwa sababu yapo mambo mengine tunaingia katika mitego, tunaingia katika vitu ambavyo hatuwezi kufahamu tumeingia vipi, na hii ni kwa sababu tu tulipuuzia zile ndoto ambazo tuliweza kuziota toka hapo nyuma. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika hili, lakini pia ni muhimu kuwa mtu mfuatiliaji wa ndoto mbalimbali ambazo unakuwa ukiziota, kwa sababu kuna maana kubwa sana na kuna mantiki ipo katika mazingira namna hiyo. Ndio maana mara kwa mara umekuwa ukiota mazingira namna hiyo ama umekuwa ukiona mazingira ya namna hiyo. Kuna wengine hata wanatumiwa shirikina ama kiroho kuweza kufanya mambo fulani, lakini wao wanakuwa hawajitambui. Kumbe katika ndoto anakuwa akiona hivyo vitu, lakini hawezi kujua ya kwamba ndivyo ilivyo ama ndivyo uhalisia ulivyo. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia hayo mazingira, lakini pia kuna zile ndoto ambazo pengine ukaamka umeshtuka sana na ukajikuta pengine kama kwenye njozi ulikuwa unalia kweli, ukaamka ukakuta una machozi ama ukakuta kweli unamalizia kulia, au zile ambazo zikakufanya ukasikia kuna mabadiliko katika mwili wako na uliota katika njozi, lakini ukaja kuamka ukakuta kuna mabadiliko katika mwili wako, pengine umekutana na chale na uliota kweli kuna mtu anakuchanja chale, ama ukakutana labda na kidonda na uliota huko kwenye ndoto ya kwamba kuna mazingira fulani ulikuwa unaumizwa. Yani kiujumla zile ndoto ambazo zinakuwa na matokeo halisia kabisa kulingana na jinsi ambavyo umeota, ni muhimu pia nazo kuweza kuwa nazo makini. Hizi ndoto zinakuwa sio za kawaida, zinakuwa na ujumbe fulani ambao ya kupaswa uweze kuwa makini zaidi, ama tunasema ya kupaswa uweze kusimama wewe mwenyewe kuweza kutetea mazingira yako binafsi, kwa sababu pengine adui ameshaweza kuingiza mitego yake ama mitego yake imekwisha fanikiwa kukunasa, ndio maana unajikuta katika mazingira ya namna hiyo, ama tunasema ndio maana unaona matokeo ya zile ndoto yakikusumbua pindi ambapo unakuwa umetoka pengine kuamka ama pindi ambapo unakuwa ukiendeleza mfumo wako wa maisha.
Kwa hiyo ya kupaswa uweze kufuatilia maana ya ndoto zako nyingi ambazo unakuwa ukiota. Inaweza isiwe ni katika chaneli hii ama inaweza ikawa sio sisi, ukawa unatufuatilia hata katika mazingira mengine. Tafuta hata mtumishi mwingine ama tafuta hata mtu mwingine ambaye ana elimu pia ya tafsiri na mazingira haya ya ndoto, aweze kukusaidia ama kukuelezea uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Kuna wakati mwingine mtu unaweza ukaishi maisha ambayo sio ya kwako kabisa, ukawa unapitia changamoto za hapa na pale, kumbe sababu na chanzo ilikuwa ni ndoto ambayo ulioteshwa katika mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo yote haya ya kupaswa kuweza kuwa makini nayo, kwa sababu adui yuko kazini muda wote. Muda mwingi shetani anatuwinda kwa ajili ya kuweza kutuharibia vile vitu vizuri ambavyo tumevibeba katika maisha yetu, ama vile vitu vizuri ambavyo vipo katika maisha yetu kiuhalisia na tunaviishi. Lakini pia kuna zile ndoto ambazo zinakuwa ndani yake zimebeba picha za watu ama mazingira. Unaona watu pengine unaowafahamu ama watu usiowafahamu wakifanya mambo tofauti na vitu kama hivyo. Hizi pia ni ndoto ambazo inatakiwa uweze kuwa nazo makini sana na uweze kufuatilia, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akatumika kuweza kukudhuru, anaweza akawa ni wa karibu yako akaandaliwa kuweza kuja kukudhuru, lakini wewe kwa bahati iliyo njema ukaweza kuonyeshwa mapema katika mazingira yale ya njozi, ama licha ya hivyo huyu mtu akatumika kama sababu fulani ya wewe kuweza kukwama katika kitu ambacho unakifanya, ama akawa ni mharibifu wa kile unachokifanya. Kwa kwenye mazingira yale ya njozi unaweza ukaonyeshwa kwenye mazingira ya namna fulani ya kwamba huyu mtu pengine ameshiriki katika uovu fulani, ama kuna mazingira fulani huyo mtu ambaye pengine unamfahamu ama usimfahamu kaja kukufanyia kitu cha aina fulani. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika mazingira hayo, kwa sababu shetani pia huwa akiona ameshindwa kuweza kufanya kazi yeye mwenyewe, anaweza akatafuta hata mbinu mbadala ya watu wa karibu ambao wanakuzunguka kuweza kuwatumia wao kuharibu kile kitu ambacho kiko ndani yako. Na shetani anachokifanya ni kwamba anaweza akapandikiza hata roho ya wivu dhidi ya wale watu ambao pengine unawaamini, nia na lengo tu ni kukushusha ama kukuharibia kile kitu ambacho unacho. Kwa hiyo kuwa ni mtu ambaye utapenda kufanya sala kila iitwapo leo, kila iitwapo asubuhi, kwa ajili ya kuibariki siku yako nzima, lakini pia kwa ajili ya kubariki kazi zako za mikono yako, ili ziweze kuleta matunda ama ziweze kufanikisha dhamira na malengo ambayo unayo katika maisha yajayo. Na kwa sababu ndoto ni moja kati ya utabiri, ama tunasema ni utabiri ambao umebeba maisha yako kwa muda mfupi, hivyo ni muhimu kuweza kujua, je, ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea katika maisha yangu ya kiroho na maisha yangu halisia ambayo ninakuwa nikiyaishi. Ukiweza kuwa makini katika mazingira haya, basi hakika kwa asilimia kubwa utakuwa ukipona na kuvuka viunzi vingi, na hata wakati mwingine adui anaweza asikufuatilie sana, kwa sababu anakuwa anajua kwamba pengine unaweza ukaja kubaini ni nini ambacho kinaendelea katika maisha yako na ukafanya jitihada ya kuweza kuharibu mipango na mikakati yake, na hata wakati mwingine ukamharibia adui husika katika yale ambayo alikuwa anayafanya. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Binya subscribe button, share, like, comment. Tutaendelea kukuletea tafsiri kadri jinsi ambavyo siku zinavyozidi kwenda, utakuwa ukipata tafsiri mpya. Hivyo mshirikishe na mwenzio pindi ambapo utapata tafsiri tofauti tofauti. Niseme asante kwa muda wako na kufuatilia tafsiri hii. Tukutane katika tafsiri nyingine na bye bye.